Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tulisimama katika darsa ya jana katika kauli ya Subhanahu katika aya 23 ya Lukmaan, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman kafara ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman kafara fala yahzunka kufruhu, waman kafara fala yahzunka kufruhu ilayna marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna Allaha alimun bidhati sudur. Hii ndio aya 23. Waman kafara fala yahzunka kufruhu ilayna marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna Allaha alimun bidhati sudur. Tukaelezea aya hii, waman kafara, nane kufuru, fala yahzunka kufruhu, isikuhuzunishe kufuru yake, mwachilie na kufuru yake, we kazi yako ushatekeleza. Qum faandhir bas, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hizi kazi zako. Ama nyingine usihuzunike, lakini ni mtume na raufun rahim, asihuzunike kwa nini? Na jana tumeelezea aya kadha za namna gani Mwenyezi Mungu anavyomtuliza mtume wake kwa zile tafara nyingi, kwamba kwa nini naona uchungu, kwa nini watu hawasilimu, hasa wale vigogo wenye akili zao, vigogo vya Makuresha hata kusilimu. Mwenyezi Mungu anaambia isikuhuzunishe, wewe fanya kazi yako inatutosha sisi. Baligh ma unzila ilaika, bas baligh ma unzila ilaika, fikisha yale ulioshushiwa. Kwa hivyo hawa watu wachie, ilaina marji'uhum, kwetu sisi ndiyo marudio yao. Fanunabbiuhum, na tutawaambia, tutawaelezea yote bima amilu, waliyofanya duniani, wala hakitopotea kitu, kwa sababu inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi ya yote yaliyomo vifuani, yote walioyaficha na waliodhihirisha, kila kitu anakijua Mwenyezi Mungu. Ala ya'lamu man khalaq, asijue na yeye ndo aliumba. Huwa latif, anajua aliyofichika kabisa, alkhabir, yaliyokuwa dhahir kabisa, habari zote anaziko kwake. Subhanallah. Kwa hivyo anasema aya hii, inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu anajua yote wanayofanya, yaliyokuwa vifuani mwao, siri wanazoficha, mipango wanayopanga, mikakati yao wanayofanya dhidi ya Uislamu, yote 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 Mwenyezi Mungu anajua, wala usihuzunike nayo. Sisi tutashusha Qurani yetu, tutaihifadhi, na wewe tutakuhifadhi, na watu watakao kufuata watakufuata. Wewe endelea tu, na kila siku ikipita wewe uko katika hali bora. Wal akhiratu khairu laka min al-ula, wala usiogope. Wala sawfa yu'tika rabbuka fala tarda, atakupa Mola wako fatardha, astaghfirullah, wala sawfa yu'tika rabbuka, utakupa Mola wako mpaka uridhike. Kwa hivyo aya hizi ni katika aya za kumpoza moyo Mtume saa salam, na katika aya za kumtia nguvu Mtume saa salam, na kuelewa kwamba nini, kuzidisha kuhakikisha kwamba nini kiama kinakuja, kinakuja. Halafu kisha anasema katika aya 24, numatiuhum qalila, tutawastarehesha qalil, kidogo tu, kwa uchache tu, tutawapa mataa dunia, ay numatiuhum qalilan fi dunya. Tena basi katika hii hadhihi alhayati almuzawwara, hayati ya udanganyifu, mataa alghurur haya, وبعدين ila nihayati ajalihim, mwisho ajali yao ikifika khalas. Hata hiyo dunia si kwamba utapata miaka yote ya kuishi, basi kwa muda wa umri wao. Subhanallah, tazama jambo gani lilipokuwa muda mfupi kabisa. Ungesema haya kama nini majini na mashaitani wanaenda mpaka basi ya yaumi alwaqti maalum, mpaka siku wakati maalum, lakini hawa miaka pengine 20, pengine miaka 70, 80, 60, ukilinganisha na maisha ya milele huko.
Subhanallah. Kwa hivyo numatiuhum qalila, tutawastarehesha kidogo katika maisha ya duniani. Thumma, na imekuja thumma hapa ikisha baada hapo, yani sio pale pale, watastarehe watakapostarehe, miaka atakayokaa 40, 50, 60 za starehe, haya wakae. Thumma, kisha baada hapo, nattaruhum ila adhabin ghalidh, ikisha nattaruhum, hii nattar neno ile dhar tar inaonyesha neno lenyewe zito na maana yake nzito. Tutasukumiza, tutakandamiza, tutapeleka kwa nguvu Nattaruhum Ittirar ni kitu cha dharura, cha lazima kitokezee kwa nguvu. Thumma nattaruhum, ikisha tutasukumiza, tutadidimiza, tutakandamiza, sema unavyotaka wewe. Nattaruhum ila nini? Ila adhab. Sasa ya adhabu yenyewe ni ghalidh. Ghalidh hapa katika tafsiri ya Kiswahili anasema nini? Adhabu iliyokuwa ngumu, iliyokuwa ngumu, ghalidh, adhabu shadid, sawa. Na hii adhabu ghalidh, adhabu muhin, adhabu shadid, adhabu maneno chungu zima aina adhabu, na yote kwa mujibu wa ukubwa wa adhabu, kwa mujibu wa ukubwa wa adhabu na mujibu wa ukubwa wa amali zao za duniani. Au inaweza kwa Mwenyezi Mungu atakuonesha ile adhabu hali yake kwa maneno mbalimbali. Leo shadid, alim, yenye kuuma, shadid kali kabisa, ghalidh ile kwa nguvu, maana ghilza kama imetumia nini, qatilul mushrikina, pigana nao vita, waliyajidu fikum ghilza, wakukuteni watu mliokuwa shadid, wagumu, si rahisi kupigwa na kuonewa. Ghilza maana yake tumia nguvu katika. Kwa hivyo adhabu iliyokuwa ya nguvu kabisa, adhabu shadid, adhabu ghalidh. Na ukikuta hiyo aya kama hiyo, mfano ukienda katika Yunus 70 utaona aya inasema mataun fi dunya, starehe zao fi dunya, thumma, ikisha baada hapo, kama hapa numatium qalila, surati Yunus aya 70 inasema nini? Inasema mataun fi dunya, starehe ndogo za udanganyifu katika dunia hii, dunia adunia almutadania, iliyokuwa ndogo, isiyokuwa na value, isiyokuwa na thamani yoyote, dunia dani, ilikuwa ndogo kabisa. Mataun fi dunya thumma, kisha baada hapo, ilaina marji'uhum, kwetu sisi marejeo yao. Thumma, ikisha baada hapo, nudhiquhum, tutawaonjesha. Na kuonjeshwa kwa Mwenyezi Mungu maanake ile kupewa adhabu kali, nudhiquhum, tutaonjesha aladhab alshadid. Hapa kule kusema adhabu ghalidh, hapa adhabu shadid, na takriban maana zinakurubiana au maana moja. Kwa nini? Bima kanu yakfurun, kwa wale waliokuwa wakikufuru. Hii ndio aya ya 24. Mati'uhum qalila, tutastarehesha kwa uchache kidogo tu. Thumma, kisha baada hapo, nastaruhum ila adhabin ghalidh, tutasukuma, tutatia kwenye adhabu iliyokuwa ngumu kabisa. Aya 25, aya inasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Na vipande vitatu hapa. Kipande cha mwanzo, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, na kuna jimu ya kusimama kinataka maelezo. Alafu qul alhamdulillah, kipande hichi kinataka maelezo. Bal aktharuhum la ya'lamun, na hichi pia kinataka maelezo. Aya hii tutaitazama sehemu tatu. Sehemu ya mwanzo, wala in sa'altahum, na pindi ukikaa ukiwauliza hawa makafiri hawa washirikina, na muuliza yote duniani leo ila wale maatheists, wale wasioamini kama kuna Mungu, kila kitu kimekuja kwa nature, sijui nini, akili zao pumbavu, wamejidhalilisha kuliko hizo akili zao kupewa, kwa sababu haiwezi kwa kitu kiwepo wenyewe tu. Vitu unavyotengeneza wewe vina umuhimu kwa sababu umevitengeneza binadamu. Vilikuwa muhimu zaidi na vikubwa zaidi havina mtengenezaji, vimekuja wenyewe tu hivi. Basi wewe pumbavu, mbona vyako wewe unavyotengeneza vijaja wenyewe hata siku moja eh? Na mwenyewe aliyotengeneza anakupa siri zote za ndani zilizofichika.
Au sio? Ndio aya zinavyosema, ili ujue kwamba yeye ndio muumbaji. Subhanallah. Wala in sa'altahum, na pindipo ukiwauliza, man khalaqa as-samawati wal arda, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaquluna, sio la yaquluna, ingesema yaquluna watasema la, na nun shadda, at-tawkid ala at-tawkid, kutia kushadidisha na kutia nguvu juu ya kutia nguvu. La yaqulunna, bila shaka watasema kwa hakika. La yaqulunna, lam fatha ni nyongeza, la si nyongeza, hii kutilia nguvu zaidi. Yaqulun, wanasema, la yaqulunna, kutia nguvu, bila shaka hawana jingine isipokuwa hilo tu. Kwa hakika watasema Allah, ala, watasema Allah ndio aliumba. Kwa hivyo hii ni itirafu kwa wao, wanakiri kwa wao wenyewe washirikina, au sivyo? La yaqulunna Allah man khalaqa as-samawati wal ardha, nani kaumba mbingu na ardhi? Watasema bila shaka kwa hakika Allah. Kani hivyo basi, alhamdulillah, ikiwa amesema hivyo nashukuru. Na hii aya ina dalili ya kuonesha kwamba washirikina wanakubali anna almushrikina min alarab muwahiduna fi rububiyya, muwahiduna fi rububiyya, katika uungu wao wanasema wahid ndio aliumba ni Allah, lakini mushrikuna fil ibada, wanamshirikisha katika kuabudu, wanamwacha kumwabudu, wanatafuta masanamu na vitu vingine. Kwa hivyo fi rububiyya, katika uungu wa kuumba wanakubali huwa rabbu samawati wal ardh, sio? Kwa hivyo unaweza kusema muwahiduna, lakini muwahidu yao imezimuliwa na kuharibiwa kutokana na nini? Kule kuabudu kwao. Sasa ikiwa yeye ndo aliumba, kwa nini hamfuati maamrisho yake? Ah, hatutaki, naabudu masanamu. Ala. Kwa hivyo hapa ukitizama ujinga wao unaonesha hapa, lakini wao wenyewe wamekiri, si wamekiri wenyewe, wamekubali, si wenyewe, la yaqulu Allah. Basi sema Muhammad, qul alhamdulillah, qul alhamdulillah, sema sifa zote na shukrani na mwenye kuhimidiwa na kusifiwa Allah. Sawa eh? Alhamdulillah ya nini ya Rab? Kwa sababu wao wenyewe wamekubali kwamba muumbaji ni Allah mbingu na ardhi. Kwa hivyo moja katika matumizi ya alhamdulillah ni shukrani, au sio? Nashukuru kwamba wao wenyewe wamekuja hatua muhimu sana kwamba aliyeumba ni mbingu na ardhi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul alhamdulillah, sawa eh? Ikiwa wao wanaitakidi kwamba Allahu rabbu kulli shay, au sivyo? Walakin hivi leo watu wanachinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya nini, kwa ajili, au sio, majini na mashetani. Sasa hawa Allah si aliumba vitu vyote, Allah ndio mweza kila kitu. Sasa kwa nini mnafanya hivyo eh? Na kuweka manadhiri eh? Na kuapa kwa ghairi ya jina la Allah, watu wanaapa kwa majina ghairi eh? Wa ras abuk, Waarabu wanasema na hapa kwa kichwa cha babako, wanabi, na hapa kwa jina la mtume. Sasa mtume ni Mungu? Eh? Abadan. Yapo lazima viwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukichinja, ukifanya jambo lolote kwa ajili ya nini eh? Kwa hivyo yote inamtia mtu katika nini eh? Na kuwa anaogopa ghairullah, yakhafuna ghairuhu, anaogopa ghairullah, na yote katika jambo ya kupunguza ile tauhid katika nafsi. Mwenyezi Mungu atuepushe na yote haya, kwa sababu ukimwamini kwamba yeye ndo aliumba kila kitu, chochote kingine kinachochezea katika level ya duniani, basi hakina ukubwa kama kuumba vitu vyote vikubwa hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anayeko atakayekulinda na kukutazama na kutazama mambo yako yote. Naam, qul alhamdulillah. Kwa hivyo tukisema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba, wamekiri wenyewe. Katika kukiri mtu asema alhamdulillah, au sio? Tuseme mtu anataka kufanya kuadhibisha, kuripua katika mji, kutekeleza hivi na hivi mambo kuwapa watu tabu, kuwatia katika shida, kwa Kuharibia maisha yao, kuua, kufanya, halafu ghafla akatokeza mtu, yule mtu ghafla kafa, nasema alhamdulillah. Kwa hivyo mtu anayetaka kusababisha madhara, kwa hivyo tumetakhalas min almujrim, huyu muovu huyu. Kwa hivyo hapa unasema alhamdulillah. Utakuta aya katika sura Al-An'am aya 45, faqutia dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Faqutia dabiru, ikakatwa mizizi ya nini? Ya ile kaumu waliodhulumu. Mwenyezi Mungu ameondosha ondosha, faqutia dabiru alqaumi alladhina zalamu. Mwenyezi Mungu anatufundisha ikifika hali hiyo kwamba Mwenyezi Mungu amewamaliza, ameondoa baada ya balaa yao ili mpate kustarehe. Sema walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo hii ya pili, moja kukiri, ya pili kwamba nini, kuna balaa linataka kushuka na balaa ile ikaondoka.